Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa, huu ni mti unaitwa mfungutua au mwegea au mvunge. Je, unatumika vipi sasa kuwa kinga katika mwili wako na kuwa kinga katika nyumba yako? Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili huwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa kila wakati. Unachotakiwa kukifanya, unakuja mpaka katika mti huu wa mvunge. Ukishafika katika mti huu unamwomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamin nichukue magome ya mti huu ukawe kinga katika mwili wangu, ukawe kinga katika nyumba yangu. Baada ya hapo, hakikisha magome haya unayachukua. Wakati unayachukua ni wakati wa jua kuzama na wakati wa jua kuchomoza. Ukishachukua haya magome, unafika nyumbani unayachoma moto. Ukishayachoma moto, ule usembe wake sasa, nisikize kwa makini hapo. Unatakiwa upate viwembe vitano, upate sindano tano, upate mayaiviza matano na upate chupa tano. Sasa matumizi yake, unachukua usembe wa ule unga wa mvunge unaudumbukiza katika chupa. Baada ya hapo, unachukua sindano moja, unachukua kiwembe kimoja, unachukua na yaiviza moja, alafu unafunga kwenye kitambaa chekundu kimoja, unaenda kufikia kwenye pembe moja. Baada ya hapo, pembe nyingine tena unachanganya hivyo hivyo, unachukua sindano moja, kiwembe kimoja, yaiviza moja na vile vile na usembe unautia kwenye chupa, unaenda tena kuweka kwenye pembe nyingine. Vitambaa vyekundu inatakiwa vio viwili. Unatafuta vitambaa vyeusi tena, unaenda tena unaweka kwenye pembe nyingine, unachukua vile vile kila kitu kimoja kimoja pamoja na usembe wake. Baada ya hapo tena unachukua chupa nyingine unaweka usembe wa huu mgomegome wa huu mvunge, unaweka sindano, unaweka yaiviza moja, unaweka na kiwembe, unanuia kile unachokihitaji. Kama atakuja mchawi kwa kujisonta, basi vile viwembe vitamkatakata na kumchoma. Hakuna nyumba hiyo ukiifanya atakuja mbaya yoyote akaja kwa ubaya katika nyumba yako, haitokuja kutokea. Iwe majini, iwe mashetani wabaya, wao washirikina, hawataweza. Mtu yoyote hawezi kuja kwa ubaya tena kwenye nyumba yako. Kwa mawasiliano zaidi ukiwa nje ya nchi, wasiliana mimi DR. MUSSA kwa alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah.